أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا ويصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من البدع والضلال، اللهم آمين. فأولا أحبة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل وعز، حيث قال جل وعلا في محكم تنزيله: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Naam ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na amani zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahibba, awali ya yote kabisa na kuhusieni kunako suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, basi ndugu zangu katika imani, bila shaka tutakuwa na mafanikio yaliyokuwa makubwa hapa duniani, na vile vile ndugu zangu katika imani tutakuwa na maisha yaliyokuwa mazuri baada ya kuondoka katika uso huu wa dunia insha Allah. Katika siku hii adhim ya leo insha Allah, saufa naqum, tutaishi ama tutaangalia kunako unwani ya hotuba yetu ya leo ambayo inasema atamasak bihablillah, atamasak bikitabillah wa sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tutaishi kuangalia tamasak, kushikamana bikitabillah, kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile ahibba, tutaangalia kwa ufupi kunako mienendo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwani hayo ndiyo maisha yetu, hayo ndiyo maisha yetu ambayo ndugu zangu katika imani yametuzunguka japokuwa tumeyasahau, ambapo insha Allah tutaishi kunako maneno ya mwana zuoni mmoja anayesema tamasak bihablillahi wattabi'il huda wala takun bid'iyan la'allaka tuflihu. Ahibba, mwandishi huyu ambaye kaandika maneno ambayo ni adhim anasema tamasak bihablillahi wattabi'il huda, shikamana, shikamaneni enyi Waislamu, bihablillah, kwa kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wattabi'il huda, na vile vile ahibba, fuateni njia ya uongofu. Je, mimi wewe tukijiangalia tuko hapa, tupo kwenye hii ambapo huyu mwanazuoni anatuambia tamasak bihablillahi wattabi'il huda, kwamba tushikamaneni kwa kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tuwe katika njia ambayo ni ya uongofu. Ndugu zangu katika imani, je, mimi na wewe tupo ama tumejisahau? Na kama ndugu zangu katika imani tumeachana, tumeleta tutafarikiana, kuwekana mbali kwa mbali, basi ndugu zangu katika imani tayari tumeshapata nafsi, tumeshapata dalili inatuambia kwamba sisi tuwe katika Kamba iliyokuwa moja, ndugu zangu katika imani, wattabi'il huda. Na vile vile ndugu zangu katika imani, tukishakuwa pamoja tayari Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kuwa pamoja. Basi ndugu zangu katika imani, tuje tuwe pamoja, wattabi'il huda. Basi vile vile ndugu zangu katika imani, baada ya kuwa pamoja, tuje pamoja vile vile tuweze kufuata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takun bid'iyan la'allaka tuflihu. Basi ndugu zangu katika imani, wala takun bid'iyan, tayari umekaa katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuwa tayari ni kitu kimoja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumefuata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu. Basi ahiba, wala taku bid'iyan, tayari umeshaa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumeshashikamana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ndugu zangu katika imani, tusije tukaleta uzushi katika dini, tusije tukaleta uzushi katika dini, aidha kwa kuegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala au kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani ndugu zangu katika imani, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa yule mtu ambaye anamzushia mambo ambayo hajasema yeye, mambo ambayo hajafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falyatabawa maq'adahu min finnar. Basi ndugu zangu katika imani, atakayeleta uzushi kumzushia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo hajafanya, kwa yale ambayo hajasema, basi ndugu zangu katika imani, mtu huyu basi andae nafsi yake kuwa mafikio yake ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na moto wake, Allahumma amin. Fahiba, maneno haya ambayo ni adhimu, badaa an-nadhim, ameanza huyu bwana mwandishi wa maneno haya rahimahullah ta'ala alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu. Nadhamahu biqawlihi, maneno haya ameyapangilia kwa kauli yake inasema hivi: tamasak bihablillah ayuha alahibba, tamasak bihablillah. Anasema ndugu zangu Waislamu, shikamaneni kunako kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay tamasak ayuha almuslim, akitafsiri akisema kwamba maneno haya yanamaanisha hivi: ayuha almuslim, basi enyi Waislamu shikamaneni bihablillahi alladhi huwa alquran wa sunna, shikamaneni na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo alladhi si hadithi labda tumesikia kila wakala wamesema, la, huwa alquran, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ambayo yameandikwa katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala kitukufu, wa sunna, na nyenendo za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fahiba, ndugu yangu katika imani, hebu angalia sasa urafiki wako, udugu wako unaunganisha na ndugu yako Muislamu au na mtu yeyote yule. Angalia, je, huo mshikamano huo Allah subhanahu wa ta'ala anauridhia? Je, huo mshikamano huo Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema vipi kunako kushikamana huko? Basi ndugu zangu katika imani, ukishataamal, ukishaangalia ukakuta msimamo huo, kusimama kuwa pamoja si katika yale ambayo ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala kushikamana kwayo, si yale ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwayo. Basi ndugu zangu katika imani, huo mshikamano bila shaka utakuwa ndani yake, ndugu zangu katika imani, kuna mashaka. Basi ili mshikamano huo uweze kuwa ni mshikamano ambao una usalama ndani yake, basi ndugu zangu katika imani, lazima turudi tuangalie, je, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Basi akhadha min qawlihi ta'ala, huyu mwanachuoni haya maneno, ndugu zangu katika imani, hajatunga tu, si kwamba labda kakaa kafikiria kwa ufahamu wake katunga, la, bali ndugu zangu katika imani, akhadha min qawlihi ta'ala, maneno haya ndugu zangu katika imani ameyachukua katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala akisema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa'tasimu bihablillah, ndugu zangu katika imani, wa'tasimu bihablillah, shikamaneni kwa kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asa ndugu yangu katika imani, angalia vitu ambavyo umeviweka moyoni kwako, angalia vitu ambavyo tumeviweka katika nyoyo zetu, ndugu zangu katika imani, vitu ambavyo vinaleta Kufarikiana katika baina yetu, ndugu zangu katika imani, tuangalie, je, hivi vitu ambavyo vinasababisha sisi tutengane, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Ukikuta sababu wewe inayokufanya utengane na ndugu yako Muislamu, ndugu zangu katika imani, hiyo sababu inakusababisha wewe utengane na ndugu yako Muislamu si sababu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika kitabu chake kitukufu, si katika maneno ambayo ameelezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu yangu katika imani, rudi angalia, isije ikawa ni sababu zako binafsi zinasababisha unamchukia ndugu yako Muislamu, aidha ni katika yale mazuri ambayo amekuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kwa kamneemesha mali, kampa mali, kampa watoto, katika kampa majumba. Ndugu zangu katika imani, wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakupa, basi ukaamua kuweka vifundo katika nyoyo yako, katika nafsi yako, basi ndugu zangu katika imani, vunja vifundo hivyo, ndugu zangu katika imani, vivunje ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuridhia, na vile vile ili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukija kuwa tumefufuliwa, basi ndugu zangu katika imani, atufurahie kwamba nyuma yake aliacha watu ambao ni wazuri, ndugu zangu katika imani. Kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, anasema kuwa yaumul hisab, kuna watu watawafurahia. Kwa sababu gani? Walifuata nyenendo zake. Hasa ndugu zangu katika imani, tujiangalie vizuri, tusije tukawa katika watu ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atachukia kuwaona, ndugu zangu katika imani. Basi tushikamaneni kunako kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna vitu ambavyo viko katika nafsi zetu, ni vitu ambavyo tunaviona tu vinakuja katika nafsi zetu, vinasababisha tunachukia ndugu zetu, aidha Waislamu ndugu zetu au hawa ambayo sio katika sisi, sio katika Waislamu. Basi ndugu zangu katika imani, kama hamna sababu ya kuleta chuki ambazo hazina sababu, ndugu zangu katika imani, basi tuzivunje ili tuweze kuwa katika mstari uliokuwa mmoja, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari kisha tuambia, Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha tupa mwongozo. Basi ndugu zangu katika imani, hapa kati kisije katokea kitu ambacho kikaja kikavunja, ndugu zangu katika imani, uhusiano wetu, ndugu zangu katika imani. Wala tafarraqu. Basi ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema wala tafarraqu. Je, ndugu zangu katika imani, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema msitengane, hasa tujiangalie ni udugu ungapi tumevunja, ndugu zangu katika imani. Watu mpaka anakutana na ndugu yake Muislamu anamwambia ni wewe, tukikutana tafuta njia yako, usipite kwenye njia yangu. Ndugu yangu katika imani, unamkunjia ndita Muislamu mwenzio, Muislamu mwenzako unamfanyia hivyo. Je, ambaye sio Muislamu? Maal asaf, na kitu ambacho ndugu zangu katika imani cha kusikitisha, unaweza ukamkunjia ndita Muislamu mwenzio, lakini unakuta anataamal mtu huyu huyu yuko na muamala mzuri kwa watu ambao sio ndugu zake katika imani. Ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linasikitisha. Watu mtu kaamini kwa hakuna mtu ambaye hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Basi ndugu yangu katika imani, mtu huyu unamtenga, anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaamini siku ya mwisho, anaamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu ndugu yangu katika imani, unakataje udugu? Ndugu zangu katika imani, tusije tukakata udugu isipokuwa ni kwa yale ambayo ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa yale ambayo ametuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti na hapo, ndugu zangu katika imani, haipo sababu ya kuvunja udugu. Wa min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Fa ahibba, vile vile mwanazuoni huyu maneno haya Maneno mazuri, maneno ambayo ni layin. Tamassak bihablillahi wattabi'il huda wala takun bid'iyan la'allaka tuflihu. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kuona maneno haya, si kwamba labda alikaa na kutunga tu, la, bali ndugu zangu katika imani ni maneno ambayo alikaa akasoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaona kwamba kuna haja ya kutunga maneno haya, ndugu zangu katika imani, na vile vile akaja akasema vile vile maneno haya ameyachukua kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika ndugu zangu katika imani, atakayefanikiwa kuishi katika ninyi umri uliokuwa mrefu, basi ndugu zangu katika imani, fasayara ikhtilafan kathira, ataona khilafu nyingi ndugu zangu katika imani, ataona tofauti zilizokuwa nyingi ndugu zangu katika imani. Ni wazi ndugu zangu katika imani, tunaona leo hii mtu kwa Muislamu mwenzie anaona kwamba ni kitu ambacho ndugu zangu katika imani hakina maana, ndugu zangu katika imani hakina thamani. Lakini ndugu zangu katika imani, ahibba, mtu ambaye amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwamini mtume wake, akaamini siku ya mwisho, basi ndugu zangu katika imani, huyu mtu ni mtu mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu ambaye amepewa nafasi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asangalia wewe ambaye unaleta tahqiq, unaleta ndugu zangu katika imani kumbeza, unaleta ndugu zangu katika imani chuki zisizokuwa na sababu, basi ndugu zangu katika imani, angalia usije ukajiwekea nafasi iliyokuwa mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa alaikum bisunnati, basi ndugu zangu katika imani, ili tuweze kutengana na chuki zote hizi, khilafi zote hizi, ndugu zangu katika imani, fa alaikum bisunnati, basi fa alaina, ni juu yetu sisi ndugu zangu katika imani, anatamassak, tushikamane na mienendo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ahibba, hapo ndipo tutakuwa salama. Kwa sababu gani? Tumeshaona tayari mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kisha tuambia Waislamu wote ni ndugu. Asa ndugu yangu katika imani, ukishalijua kwamba sote ni ndugu, ili swala la kuvunja udugu, swala la kuleta chuki baina yetu ndugu zangu katika imani litakufa. Kwa sababu gani? Tumeshikamana na mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile ndugu zangu katika imani, tushikamane kunako yale ambayo wametueleza wale ambao wamekuwa ni masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuwa salama. Tamasaku biha, basi ndugu zangu katika imani, tushikamane na yote hayo, tusije tukaacha chochote kile katika yale ambayo katuongoza kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa'adhu alaiha bin nawajiz. Na vile vile ndugu zangu katika imani, maneno haya ama haya ambayo ametuelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tusije tukayapuzia, tuyashike kwa magego, yaani tuyashike kisawasawa ndugu zangu katika imani, tusije tukaachia. Kwani ndugu zangu katika imani, ahiba, hii dunia ya leo maal asaf, kitu cha kusikitisha, tumeyaendea sana, tunapupa sana kuyaendea yale ambayo tunakuja kuyaacha ndugu zangu katika imani. Muda si mrefu tunakuja kuyaacha ndugu zangu katika imani. Haya ambayo ndugu zangu katika imani tunakimbilia, tunashika kisawasawa, tunapambana mpaka tunayapata, muda mwingine mpaka kwa njia za haramu ndugu zangu katika imani tutayaacha. Kama ni majumba ndugu zangu katika imani, tutambue ni vya warithi wetu. Hasa huu ndio wakati ndugu zangu katika imani kuwa pamoja, kushikamana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuata mienendo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili ndugu zangu katika imani tuweze kujipatia fadhila zilizokuwa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Basi Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutuhusia, wa iyyakum, na ole wenu ninyi ndugu zangu katika imani, kuzusha zusha mambo ndugu zangu katika imani, kuzuazua mambo ndugu yangu katika imani, kuona kwamba ile halina shida, twende tu tufanye tu, la bali ahiba bila adilla min alqur'ani wa sunna. Hiki ambacho unazusha, hebu angalia kina asili katika Qur'ani, kina asili katika maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukikuta ndugu yangu katika imani hamna, basi lillah lillah fatru, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, acha Kwani ndugu yangu katika imani, ukiacha jambo ambalo ni baya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tambua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa, ndugu zangu katika imani, kunako suala zima la kuacha jambo hilo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, fa ahiba, hakika ya kila ya uzushi ndugu zangu katika imani, bid'a ni uzushi. Yaani kila ambacho ndugu yangu katika imani, mimi au wewe au sisi tunakizua katika Uislamu hakina nafsi, hakina dalili ndugu zangu katika imani kutoka kwa Allah, kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ndugu zangu katika imani bid'a ni uzushi, tuache. Wa kulla bid'atin dalala, na vile vile ndugu zangu katika imani, kila uzushi ndugu zangu katika imani unapelekea watu katika upotevu. Hasa yangu mimi yako wewe, usije ukawa katika watu ambao wamezusha, na baada ya kuzusha ndugu zangu katika imani tukawa tumepotea. Aqulu qawli hadha fatarahamu anfusakum yarhamukumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala atamani al-akmalan ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Ahibba, tunaendelea na khutba yetu ya pili, bado tuko pale pale ndugu zangu katika imani, kusimama kunako suala zima la kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kusimama na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kushikamana na mienendo na aqwal za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tofauti na hapo ndugu zangu katika imani, hamna ufaulu. Mimi na wewe tukishika njia tofauti na Qur'ani, tukashika njia tofauti na Sunna, mienendo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi ndugu zangu katika imani, tuandae makao yetu katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukaja na khilaf, tukatoka huko katika uzushi, tukashikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, tukashikamana na mienendo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu zangu, abshiru na kupeni bishara njema ndugu zangu katika imani. Bila shaka sote tukafanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturidhia kwa kushika Qur'ani na kushika sunna za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu zangu katika imani, bila shaka kwa ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tunaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ahiba, tusije tukaenda kinyume, tujitahidi. Ni ngumu sawa, lakini tujitahidi ndugu zangu katika imani, yale ambayo tunayaweza basi ndugu zangu katika imani tusimame nayo. Yale ambayo hatuyawezi, tunaona hatuyawezi, basi ndugu zangu katika imani tujitahidi vile vile, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu tuweze kushikamana nayo ili tuweze kuwa salama ndugu zangu katika imani. Vile ambavyo tunatafuta saada katika maisha ya kidunia, tunatafuta msaada tuweze kuwa na maisha mazuri ndugu zangu katika imani, tusije tukasahau kwamba kuna maisha baada ya hapa ndugu zangu katika imani, tukaishi kana kwamba sisi hapa duniani ni walinzi. Basi ndugu zangu katika imani, tutakuwa na hali mbaya. Basi tutambue kwamba tuna misingi tumewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna misingi tumewekewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishatambua hilo ndugu zangu katika imani, tutafanya dunia kwa sababu tumeshaambiwa tusije tukasahau kile kidogo ambacho tumewekewa katika hii dunia. Lakini ndugu zangu katika imani, hamu yetu kubwa sana iwe ni kwa ajili ya kesho, ndugu zangu katika imani, kwani hii dunia tunaitafuta kwa nguvu zote, tunapambana mpaka meno yanatoka, ndugu zangu katika imani. Hii ni kwa ajili ya warithi wetu, vile ambavyo ni vyetu ndugu zangu katika imani, ni vile ambavyo tumevifanya, ni vile ambavyo tumevitanguliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na hapo ndugu zangu katika imani, basi tutakuwa ni wenye hasara iliyokuwa kubwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, qina adhabal qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allahumma inna nas'aluka al-janna, Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma fiha wa ma fiha wa ma qarraba ilayhi. Allahumma innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana wa liwalidina ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. أقم الصلاة فإن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.